Na si peke yake kwamba limeishilia kwa Isa na Uzair, bali mpaka kwa Muhammad alayhi salatu wassalam. Watu wakachupa mipaka kwake, jambo ambalo tumeona katika hadithi tuliyosoma amekataza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akasema ma uhibbu an tarfa'uni, sipendi muniinue fauka manzilati, zaidi ya daraja langu ambalo nimewekwa na Allah, msiniinue sana juu huko, sitaki. Lakini leo watu wanayafanya hayo. Busiri kwenye kasda yake inaitwa Burda. Burda ni kipande cha shuka. Aliota kwamba aliletewa kipande cha shuka na Bwana Mtume, kinaitwa, akakiita Burda. Kasda yake alivyoitunga akaita Burda. Mtume ameota Mtume akampa kishuka chake. Anasemaje katika maneno yake ya kuchupa mipaka ambayo bahati mbaya yanaimbwa leo hii katika kasida za Maulidi? Watu wa Maulidi wanaimba hii kasda Burda ya Al-Busiri. Anasema Busiri, da' madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'idhami. Umeelewa maana yake? Da' madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim, achana na yale walioyadai manasara kwa nabii wao. Yani usiseme kumsifu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama kama walivyomsifu manasara Isa mwana wa Maryam, wakasema ni mtoto wa Allah. Wewe acha hayo. Au walivyomsifu wakasema ni mtatu katika utakatifu. Wewe acha hayo tu. Wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, manake yaliyobakia katika sifa mpachike nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zilizobaki katika sifa mpachike nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile yale waliyosema manasara kwa nabii wao, wewe yaache hayo. Da' ma da'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi, hukumu kwa madh, kwa kumsifu Mtume utakavyo, ila useme kama walivyosema manasara. Kana kwamba anamwambia chonde chonde hii lila kwamba huyu mtoto wa Allah Muhammad usiliseme, lakini mengine katika madhi na sifa msifie unavyotaka. Ndio maana wahtakimi, ihtakim manake sifu utakavyo. Wansub ila dhati, mnasibishie Muhammad kwa dhati yake, ma shi'ta min sharafin, sharaf na cheo chochote ukitakacho wewe mpe. Kama kuna cheo umeona cha mfaa Bwana Mtume, mpachike nacho. Wansub ila qadrihi, mnasibishie kwenye kiwango chake na makadirio yake na hadhi yake, ma shi'ta min idham, yoyote uyatakayo katika yaliyokuwa makubwa na matukufu mpe. Ndio maana yeye sasa katika hili akampa hili, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamimi. Ya akramal khalqi, ewe mbora wa walimwengu. Naam, ili tunaungana naye Busiri kwamba Rasul ni akramal khalq na ni afdalul khalq ala al-itlaq. Mali man aludhu bihi siwaka, sina mimi mwingine wa kumkimbilia zaidi yako wewe. Hili tunamkataa Busiri. Inda hululi alhadithi alamimi, pale yanapotokea janga makubwa kumkimbilia zaidi yako sina. Haki si haki? Si haki. Ghulu sio ghulu? Ghulu. Kwa tukisema kwamba haya hayafai, haya hayafai, wanasemaje makhurafi? Mwamchukia mtume, mwamchukia mtume.
Leo kuambia kuna shekhe mmoja kule kwetu mkoa wa Tanga, wilaya fulani, amesimama kwenye kinara cha Maulidi, anaonesha kwamba mawahabi hawapendi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawapendi kuona Mtume. Akawa anasema jamani mawahabi, tuambieni huyu Mtume Muhammad amekukoseeni nini huyu mtume wa hawa watu huyu? Tumuombe msamaha mawahabi, amekufanyeni nini huyu Rasulullah huyu? Ili Sheikh awaombe msamaha. Jamani, haya msameheni huyu mtume wa watu, basi mwacheni asifiwe. Ndio haya waliomsifu nayo. Hii ni kasida, wallahi alazim ni kasida. Ya akrama alkhalq, ewe mbora tukufu wa viumbe, mali man aludhu bih, sinaye mwingine wa kumkimbilia siwaka zaidi yako wewe. Inda hululi alhadithi alamimi, pale yanapotokea matatizo majanga makubwa, wa kukimbilia ni wewe. Waislamu wanamkimbilia nani wakipatwa na shida? Ha? Allah. Wanamkimbilia Allah, hawamkimbilii Rasuli alayhi salatu wassalam. Wanamkimbilia zama za uhai wake wanapokuwa na shida ambayo ana uwezo wa kuitatua. Wakiwa na shida, naam, walikuwa wakimwendea. Idha lahammat alaihim alkhutub dhahabu ilayhi. Idha lahammat alaihim alkhutub, wanapobanwa na masahaba wanamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wa shida anawapa, na hajawahi kuombwa kwa ambacho iko nacho akakataa. Hii sawa sawa, mkimbilie bosi wako akupe pesa, akukopeshe. Mke wako umwa, mtoto wako ana maradhi, sawa, fanya hivyo. Lakini mtume kafa. Sababu Busiri anazungumza haya. Busiri si sahaba kwamba kamuona mtume hivyo anamwambia bwana mtume majanga yake mazito ambayo kwamba anayo uwezo mtume kuyatatua. Busiri hakumuona Rasul, si sahaba, si tabi'i, si katika atba'u tabi'in. Kwa hiyo anaandika haya, anajua kwamba anayazungumza haya kwa aliyekufa. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Mtume kafa alayhi salatu wassalam. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra. Allah anasemaje kwenye hii aya? Ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Hili ni janga. Watu wa vijijini wanategemea kisima kwa ajili ya maji. Allah anasema ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra. Muhammad waambie, mnasemaje kama siku hiyo mkapambaukiwa na asubuhi mkakuta kwamba maji yenu yale ya kisima mnayoyategemea kwenye kijiji yamekwenda mbali kiasi kwamba hamwezi mkayafikia katika ardhi. Ni nani mwingine mtakayemkimbilia akuleteeni maji yaliyokuwa mazuri? Ni nani? Maana yake kimbilio lenu litakuwa kwa nani mtakapozongwa na shida kubwa? Nani anakimbiliwa? Allah subhanahu wa ta'ala. Amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardi a ilahum ma'a Allah. Ni nani mwingine ambaye anamjibu? Yujibu, yujibu, amesema aman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard. Swali hilo, ni nani ambaye anamjibu aliyebanwa na shida? Muttar, amebanwa na shida, amezongwa na matatizo, amekabiliwa na magumu na masaib. Muttar idha da'ahu, pale anapomuomba. Wayakshifu su, anayeondoa mabalaa. Nani anaondoa mabalaa? Maradhi ni mabalaa, magonjwa ni mabalaa, kipindupindu kadhalik, Ebola kadha, tsunami, matetemeko ya ardhi, ukame, balaa. Wayaj'alukum khulafaa al-ard, anayekujalieni nyinyi ni makhalifa mnayoirithi ardhi hii kutoka kwa waliotangulia. Jawabu lake ni nani?
Nani haya? Ni Muhammad bin Abdullah? Ni Allah. Ndio maana Allah akauliza a ilahum ma Allah, pamoja na yote haya kwamba anayafanya yeye peke yake, basi yuko muabudiwa mwingine pamoja na Allah? Mmemwona wapi mwingine pamoja na Allah ambaye ameshirikiana naye Allah katika kuyafanya haya? Kama hayuko, basi aabudiwe huyu peke yake, aombwe huyu peke yake. Kwa hiyo Busiri amechupa mipaka. Baadhi ya ulama kama huyu kama hakutubia mpaka kufa kwake, huyu kafa kafir, kwa sababu ya haya ambayo kwamba ndio maana wanasema Ibn Rajab al-Hanbali baada ya kulipitia hili akasema madha baqiya lillah, kipi sasa baki cha Allah ikiwa haya anayaweza Bwana Mtume Muhammad sallam, kipi kimebaki kwa Allah tabaraka wa taala? Huo ni mfano wa kasida ambayo huimbwa na masufi hawa wanaojiita mashafii katika maulid. Bali akaendelea kusema huko, fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami, katika judi, katika vile vyako wewe Muhammadi ni dunia, wa darrataha, na akhera, wa min ulumika, na miongoni mwa ilmu yako ilma al-lawhi wal-qalam, ni elimu ya lawhi al-mahfuz, ni elimu ya kalamu na yale yaliyoandikwa na kalamu hiyo. Lawhi al-mahfuz ya Muhammad au ya Allah? Ya Allah. Allah asemaje? Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. Hii ni lawh al-mahfuz. Kitabin mubin ni lawh al-mahfuz. Wa indahu, na kipo kwake yeye au zipo kwake yeye mafatihul ghaib, funguo za ghaibu zile tano katika sura Luqman. La ya'lamuha illa hu, hakuna azijuaye asiyekuwa yeye. Wala ma fil bar wal bahr, na yeye anayejua yote yaliyomo bara na pwani. Wama tasqutu min waraqa illa ya'lamuha, na wala halianguki jani la mti wowote ila analijua. Wala habba fi dhulumat ard, wala haitoanguka punje katika viza vya ardhi. Wala ratbin wala yabis, na wala hakuna chenye urutuba wala kilichokuwa na uyabisi, illa fi kitabi mubin, ila vyote viko kwenye kitabu kinachobainisha, lauhil mahfuz ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah leo anajua kumeanguka majani mangapi kutoka katika miti. Elimu hii sio ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jana yalianguka mangapi? Yalikauka yakaanguka mangapi? Lipi latarajiwa kuanguka? Allah, elimu hii iko kwake, sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni katika mfano wa ghuluu ambayo ipo katika hawa ndugu zetu watu wa Maulid, masufi hawa. Wanapokatazwa mambo kama haya, wanaona kwamba watu wanamchukia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika mashaikh wa kisufi wa Kiyemen, Ali al-Attas, Ali al-Attas naye anatawassal na anasema maneno ya shirk, ya Rasul Allah, ya umdatana, ewe mtume wa Allah, ewe nguzo yetu, ya imam al-anbiya al-umana, ewe kiongozi wa manabii waaminifu. Mwisho wa kasida yake anasema ya Rasul Allah, amma al-khatbu, ewe mtume wa Allah, matatizo yameenea, min kulli wajhin, katika kila wajhi, dhahirin au batana, matatizo yameenea, yanaonekana na yasiyoonekana, mambo ni matatizo ni makubwa. Fatadarakni, nidiriki, nidiriki mimi ya Rasulullah, wanafis kurabi, na niondolee matatizo yangu, waftaqid hali iftiqadan hasana, na ichungue hali yangu uchunguzi uliokuwa mzuri. Shirki sio shirki. Fatadarakni, nidiriki, manake niokoe, niokoe, nidiriki, niokoe. Wanafis kurabi, wanafis kurabi, niondoshee matatizo yangu.
Anayeondosha matatizo si Muhammad alayhi salatu wassalam, ni Allah tabaraka wa taala. Huyu ni Al-Attas. Na wao watu wa Tariqatul Badawiya wana nyiradi zake huyu bwana wanazosoma kwenye majumba yao na madarasa zao, Al-Attas. Haya ndio maneno yake ya shirki, anamuomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si mnanielewa jamani? Na maneno haya ya Attas ya shirki ameyakadhibisha Allah Rabbul Bariya, ameyakadhibisha Allah. Allah anasema kuyakadhibisha maneno ya Al-Attas, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, sema Muhammad, waambie, la amliku li nafsi, sina uwezo wa kuimilikia nafsi yangu, naf'an wala darra, lenye manufaa na wala lenye madhara nayo. Hawezi kujidhuru wala kujinufaisha nafsi yake. Vipi kumnufaisha mwingine kwa kumdiriki? Ataweza? Ikiwa hawezi kujinufaisha wala kujidhuru yeye ila kwa yale aliyoandika na Mola wake, vipi kumuokoa Al-Attas? Vipi kumuokoa Buswiri aliyesema mali man aludhu bihi siwak, sina wa kumkimbilia zaidi yako? Allah anawakadhibisha kwamba haya ya uongo, haya sio ya Muhammadi. Muhammad, waambie hawa kina Buswiri, waambie kina Al-Attas kwamba la amliku li nafsi naf'an wala darra. Kadhalika wanakadhibishwa na mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam, ya ma'shara Quraish ishtaru anfusakum, enyi Makuraish zikomboeni nafsi zenu, la ughni ankum min Allahi shay'a, siwezi kufaeni nyinyi, sina uwezo wa kuwanufaisha nyinyi kutokamana na Allah kwa chochote. Ya bani Abdi Manaf, enyi watu wa Abdi Manaf, enyi watoto wa Abdi Manaf, la ughni ankum min Allahi shay'a, siwezi kuwanufaisheni kutokamana na Allah kwa chochote. Ya Abbas ibn Abd al-Muttalib, ewe Abbas. Nani yake Abbas? Nani yake Abbas? Ami yake. Hana udugu na Buswiri wala hana udugu na Al-Attas. Ami yake anamwambia maneno, ya Abbas ibn Abd Talib, ewe Abbasi mwana wa Abd al-Muttalib, yani kaka wa baba yangu, la ughni anka min Allah shay'a, siwezi kukufaa chochote kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ya Safiya ammata Rasulillah, na ewe Safia shangazi yake mtume wa Allah, la ughni anki min Allah shay'a, siwezi kukufaa chochote mbele ya Allah. Wa ya Fatimatu, na ewe Fatima binta Muhammadi, binti wa Muhammad, salini ma shi'ti min mali, niombe katika mali zangu utakazo, la ughni anki min Allah shay'a, lakini mimi bwana siwezi kukufaa wewe Fatima kwa chochote mbele ya Allah. Kwa hiyo Allah kawakadhibisha, Rasul kawakadhibisha. Hadithi muttafaqun alayhi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Na katika kitabu chao cha Maulidi, Maulidi ya Ad-Daibaghi, ukurasa 81, wameandika kasida yao ya kimaulidi iliyonasibishwa Ibn Hussein al-Attas, Ali ibn al-Hussein al-Attas, asema ya ala Ba'alawi shafa'a, ya ala Ba'alawi shafa'a, kullu tanjali, wa bikum ya ahla alwilaya kullu haja tanqadi. Hii kasida ilikuwa maarufu kule Shamsia, chuo cha soma Madidi Mwambungo. Ya ala Ba'alawi shifa, ya ala Ba'alawi shafa'a, kullu kurba tanjali, wa bikum ya ahla alwilaya kullu haja tanqadi. Maana yake enyi ukoo wa Ba'alawi. Ba'alawi wa Yemen, Hadramaut, Tarim, na wasimamizi wake ndio wanaosimamia kile chuo kikubwa Daru Mustafa, na wana Daru Zahra ya wanawake, hiyo Daru Mustafa ya wanaume, wamejaa mabinti Zanzibari masufi, Daru Zahra. Ya ala Ba'alawi shafa'a, Enyi ukoo wa Baalawi, twaomba shafaa. Kullu kurba tanjali, shida zote zinapotea. Wabikum, na kupitia nyinyi, ala alwilaya, enyi mawali, kullu haja tanqadhi, haja zote zinasambaratika kupitia nyinyi, shida na mabalaa yanaondoka. Anayeondoa shida ni Baalawi au ni nani? Allah tabaraka wa taala. Haya yapo kwenye hii ni kasida kabisa, ziimba shirki yako mengi. Hii ni mifano tu tumeiandika hapa, tusiwaambie tunawazulia waikatae kwamba hatuna kasida hiyo.